Sana, kwa sababu
Ndio.
Shukran sana.
mimi nataka niwaambie kwa kweli mmeleta kitu sahihi Nyanda za Juu Kusini.
Asante.
Mmeleta kitu sahihi na usikivu wenu umekuwa ni mkubwa sana maeneo mbalimbali. Na mimi nataka niwaambieni muendelee sana kujipanga, kwa sababu mna wasikilizaji wengi sana wako huko nje wanawasikilizeni ninyi. Kwa hiyo wameipokea vizuri sana redio yenu hii ambayo kwa kweli kila mtu anafurahi kuiona. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni hivi, ninachoweza kuambia wenzangu wasikilizaji ambao wako sawa na mimi, kwa sababu na mimi ni msikilizaji wenu mkubwa sana.
Okay.
Ninachoweza kuambia, kama wana jambo lolote ambalo wanadhani wanataka liifikie jamii kwa haraka, waje walipitishe hapa El Olama.
Mm.
Kama kuna jambo lolote ambalo wanadhani wanataka liifikie jamii haraka, waje walipitishe hapa El Olama, kwa sababu ikiwa ni pamoja na biashara zao, kwa sababu watu wanafanya biashara
Tunashukuru sana.
Ndio.
Naam.
sasa, ili biashara zao zisikike, wafike hapa El Olama.
Ndio.
Kwa nini wafike hapa? Kwa sababu redio hii inasikilizwa na watu wengi sana. Kwa hiyo watakavyokuwa wanaleta matangazo yao hapa, maana yake nini? Yatakuwa yanasikilizwa na watu wengi sana kwa mara moja, na hivyo kuhakikisha kwamba jambo lile ambalo atakuwa kwa amepangilia linafanikiwa. Kwa mimi niwaalike sana watu wa Nyanda za Juu Kusini kuhakikisha wanapitisha mambo yao yote wanayotaka yasikike na jamii kwa haraka zaidi hapa El Olama. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Shukran sana.
Asante.
Shukran sana.
Asante sana.
Haya, msikilizaji, tutarejea tusome ujumbe wako.